Hallelujah, help me sing. Hallelujah, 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 hallelujah to the Lord. Hallelujah, hallelujah,
Ya leo, haleluya. Ninayo heshima kubwa sana kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya alfajiri, siku hii ya kipekee ya Jumatano aliyoibariki Bwana. Haleluya. Ninawakaribisha wote. Naomba uwashike watu wawili watatu, wakaribishe katika uwepo wa Jehova asubuhi ya leo. Waambie karibu katika mlima huu wa matumaini, mlima wa Bwana, na katika mlima huu haitapatikana haja ya moyo wako. Bwana Mungu Ibrahimu akamjengea Mungu madhabahu juu ya mlima Moria, akaita Jehova Yire, katika mlima wa Bwana itapatikana. Haleluya. Kwa hivyo ninawakaribisha sana nyumbani mwa Bwana alfajiri hii ya leo. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu sana. Hebu tumshangilie Bwana kwa vigelegele vya shangwe na sifa tele. Nitumie fursa hii pia kutangaza DVD yetu toleo jipya ambalo hili ni la leo la tarehe 27 na tarehe 28. Adamu uko wapi? Wanawake wanne kisimani. Mwanamke wa pili jina lake anaitwa Rebeka. Tangu tulipoanza kuzungumza habari za Rebeka na Jumamosi tukazungumza juu ya Bwana Mungu wangu na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo. Oh Lord my God, give me success today. Zitakuwa pale nje, ni toleo jipya la tarehe 27 na tarehe 28, Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo tafadhali ninaomba sana unapomaliza ibada hii hakikisha umepata nakala yako, lakini umeweza kuwapelekea na wengine zawadi na kuwafikishia neno la Mungu wale walioko mbali na hapa. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale watu ambao wamekuwa wakarimu wakiwanunulia watu wengine. Wengi wamenipigia simu na nilipewa zawadi na rafiki yangu, nimepewa zawadi na jirani yangu. Kwa hiyo hiyo imeleta baraka sana, na ndugu walioko mikoani pia na walioko nje ya nchi. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema katika Kristo Yesu Mwokozi. Lakini jambo la msingi sana, mimi ni mwalimu na ni mhubiri, lakini ninaona ufunuo uliopo katika Rebeka this week. Tangu Ijumaa tulianza Rebeka na Jumamosi tumeendelea naye, lakini wiki hii imekuwa kama Rebeka week. Bwana asifiwe. Sasa hii Rebeka week ina mafunuo ya pekee sana, na ningekuomba hakikisha zile series za mafundisho haya unazihifadhi vizuri. Kwa hiyo hakikisha umepata nakala pale nje ibada yetu inapokwisha. Kabla ya kuleta neno la Mungu, pia naomba nitambue uwepo wa mchungaji Wilbrod Magwaya, ni mheshimiwa mkuu wa jimbo kutoka kule Mpanda, Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako mchungaji. Karibu sana katika ibada hii ya alfajiri. Haleluya. Labda useme tu angalau hai watu wakusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Mheshimiwa mchungaji kiongozi ushirika wa Kariakoo, ndugu yangu mchungaji Kimaro, namshukuru sana Mungu kuwepo hapa mahali, kuwepo hapa siku ya leo. Ni baraka ya pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, niwaletee salamu kutoka Sumbawanga. Watu wa Sumbawanga wanawasalimu na wanawapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisiishie kusema hayo tu, niseme nashukuru kwa ajili ya maombi yenu. Mmeniombea, lakini mnanitia moyo sana katika utumishi wangu. Mchungaji Kimaro, wewe na kundi lako mnafanya vyema sana kwa ajili ya huduma yangu. Sipendi kusema nitaje majina ya watu au nini, lakini wote mnabarikiwa sana kwa ajili yenu. Mmekuwa faraja yangu katika mazingira ninayofanya utumishi wangu. Sio mazingira rahisi sana, lakini kwa ajili yenu natamani kusonga zaidi ya pale nilipo, hata kule ambako wengine wanakuogopa, kwa sababu ninyi mnanitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Kariakoo hamwachi kunisalimia, kila wakati mnanisalimia. Nafarijika sana kwa ajili yenu. Katika muda tulioachana tangu mwezi wa pili, tumepita kwenye vipindi fulani ambavyo vimekuwa changamoto katika utumishi na katika familia, katika maisha yetu, lakini tunashukuru vimetuimarisha. Kumbuka tarehe 27 mwezi wa pili mke wangu alifanyiwa operation ya upasuaji kwa ajili ya ujauzito, tukabahatika kupata mtoto wa kiume. Hajambo kabisa sasa.
Tarehe 7 mwezi wa 3 akafariki baba yangu mzazi. Kwa hiyo wiki moja walipishana, mama kutoka leba, wiki inayofuata mzazi anafariki. Kwa hiyo kwa miezi hii michache tumepita mahali, lakini kwa ajili yenu tumesimama. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Yaani namuona Mungu kwa ajili yenu. Juzi nikiwa nakuja, mara nyingi nakuja kwa mchungaji Kimaro, naita anakuja retreat, mapumziko kule kwangu. Baada ya kufanya kazi ananiita, ananiambia, dogo, njoo pumzike, utakufa huko. Juzi nikiwa nakuja njiani tena napigiwa simu, bibi yangu aliyezaa baba naye wanamzika leo. Kwa hiyo nikasema siwezi kugeuka bila kuja kumsalimia mchungaji Kimaro, niwasalimie na watu wa Kariakoo. Ndugu zangu, nisiseme mengi, ninawapenda na ninabarikiwa sana kwa ajili yenu. Mungu aendelee kuwatunza. Asante sana.
Karibu sana, Mungu akubariki sana, na tuna furaha kubwa kushirikiana na wewe. Mungu akutie nguvu, karibu sana. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji Magwaya. Jamani, mchungaji anatokea Sumbawanga. Sasa kama sio Yesu huyu angekuwa mganga wa kienyeji. Na watu wafupi namna hii wakiwa wanaroga ni hatari. Lakini ahimidiwe Bwana wa mabwana, hata Sumbawanga wameokoka, na lazima tukutie moyo mchungaji. Mungu akubariki sana. Haleluya. Wapendwa, tunamshukuru Mungu sana tena kwa ajili ya asubuhi hii ya leo, na tunaendelea na ujumbe wetu, semina yetu ya asubuhi inayosema Adamu uko wapi? Where are you Adam? Adam uko wapi? Bwana Mungu akamwita huyo mtu akasema, uko wapi? Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 9 ndipo ambapo pana msingi wetu, na tunaangalia juu ya wanawake wa nne kisimani. Tuliangalia juu ya mwanamke mmoja Msamaria, na sasa tunamwangalia Rebeka, wanawake ambao walifika kisimani wakaenda na mambo manyonge wakarudi na mambo makubwa. Haleluya. Na jana tumeangalia juu ya mambo machache, juu ya kunywesha ngamia, nywesha ngamia maji, kelele za mbweha zisikutoe kwenye kusudi la Jehova. Na watu wamenitumia message sema, mchungaji mbweha. Akaniambia mbweha mchungaji, ukiwa kwenye kwaya ukinenepa tu, wadada wamenenepa kwa sababu ya maharage tu, ana mimba. Akikonda ametoa mimba. Mbweha hawana dongo, hawafikiri, ili mradi kuzungumza na kuwainamisha wengine mioyo. Lakini ninawatia nguvu ninyi ambao mmekutana na mbweha. Yesu alimwambia Herode. Herode alikuwa mfalme wa nchi, ametuma wapelelezi, ametuma mawaziri wake, wanaenda kwa mwanaume mhubiri, jina lake ni Yesu, na wanatetemeka, wanasema mheshimiwa, mheshimiwa Herode ametutuma, ametuambia uondoke hapa, atakuua. Yesu akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha mbele ya mkandamnazi. Yesu alikuwa mwanaume bwana. Na Mungu aendelee kunijaza na ule ujasiri wa Yesu duniani. Yaani kuna watu wengine, unajua hii injili bila ukorofi wakati mwingine haiendi sawa sawa. Akamwambia nendeni mkamwambie yule mbweha, leo na kesho niko hapa, kesho kutwa nakamilika. Kwa maana nyingine, hata kama ninakufa baada ya siku 3 nitafufuka tena na kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbweha, ukipata shida ya kibiashara, mbweha wataongea, lakini usiogope, hao hao mbweha baadaye watatangaza hizo baraka zako, watapiga kelele juu ya baraka zile ambazo Jehova ataziamuru juu yako. Mpigie Jehova makofi mengi. Haleluya. Asubuhi ya leo naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, mlango ule wa ni ule ule wa 24, bado tuko hapo, lakini nataka nisome mstari wa 4 alafu nitasoma mstari wa 10 mpaka wa 22 kwa haraka. Mwanzo mlango wa 24 mstari wa 4, baadaye nitasoma mstari wa 10 mpaka wa 22, na mimi nawatangulia kusoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bali enenda katika nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Bali enenda. Huyu ni Ibrahimu anamwambia mtumishi wake anapomtuma aende akamtafutie Isaka mke. Anamwambia bali enenda. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, Ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Hapa nataka uelewe vizuri ya kwamba Ibrahimu hakumwagizia nyumba, hakumwagizia ukoo, hakumwagizia familia. Ni kama mtu yuko Marekani na anasema naomba tafadhali mrudi Tanzania ukanitafutie huko mke. Ni kama Mbongo au Dar es Salaam aliyeko hapa, Mnyakyusa aliyeko hapa Dar es Salaam, alafu anasema hebu niendeni kule Mbeya mkanitafutie mke. Kwa hivyo hatutajua kama atakwenda kwa kina Mwakibinga au kwa kina Mwakasege au kwa kina Mwakimbilimbile, sijui. Haijalishi kwa nani ambako atakwenda, lakini it is too general. It was too general. Ni jambo la kigeneral, la jumla. Hilo ndio nataka niongee hapo na uelewe sawa sawa. Na pengine nitaongea sana kesho habari ya huu mstari kwamba fursa hazitengenezwi, fursa zinachukuliwa. Haleluya. Sasa akasema, bali enenda katika nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Mstari wa 10. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mji wa Nahori, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Pia ilikuwa ni jumla, wanawake wengi wanaenda kuteka maji. Hii haikuwa ni tafsiri kama ile ya mwanamke Msamaria alienda saa 6 wakati wanawake hawaendi kuteka maji. Hii ilikuwa ni jioni wakati wanawake wanakwenda kuteka maji, nalo lilikuwa ni jambo la jumla. Naye akasema, e Bwana wangu, Mungu wangu, Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti ya watu wanatoka mjini, wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyo na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka mkewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani mwake, naye ana mtungi begani pake. Na yule msichana alikuwa mzuri sana wa uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kunywesha, akasema, na ngamia zako pia nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Si tu nitawatekea kidogo, hata watakapokwisha kunywa, watakunywa mpaka wasaze maji. Hapa leo kitaeleweka. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke maji. Alikuwa speed huyu dada, sharp. Sio mtu anajishauri shauri kuamka mpaka ajikusanye kama chatu aliyomeza. Chap. Akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza, ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Hebu naomba usome pamoja nami pia kitabu cha Mithali mlango wa 22 mstari wa 29. Mithali 22:29. Mithali 22:29. Biblia inasema hivi: Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Huyo ni mtu mwenye bidii. Haleluya. Basi ngoja nimalizie andiko langu la mwisho, hiyo Methali 12 mstari wa 24. Methali 12:24, Biblia inasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mkono wa mwenye bidii utatawala, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya neno lako, na useme nasi asubuhi ya leo. Tunataka kusikia kutoka kwako. Wewe ni Mungu, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Utubariki sote kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu tunataka kuangalia ujumbe wa kipekee sana mdogo katika mfululizo wetu wa semina yetu, na tunataka kuangalia juu ya muda wa ziada, kazi ya ziada iliyobeba baraka za ziada. Muda wa ziada, kazi za ziada zilizobeba baraka za ziada. Na tunatumia formula ndogo pale kwamba extra time plus extra responsibility equal to extra blessings. Biblia inasema hawa wanawake, ilikuwa ni saa ya jioni, watu kwenda kuteka maji, na wakaenda kuteka maji wote kwa pamoja. Kila mmoja aliaga nyumbani ya kwamba ninaenda kuteka maji. Kila mmoja anaamka na ndoo yake anaenda kuteka maji. Na Rebeka akaondoka akaenda kuteka maji. Biblia inasema alipofika kisimani pamoja na wakina mama na wadada wengine, kisima ambacho Biblia inaita kisima, lakini ninaposoma sana hili neno hapa ya kwamba kulikuwa kuna mahali pa kushuka bondeni, Rebeka akashuka alafu akapanda, inaonekana ni chemichemi, na chemichemi hii inaonekana ilikuwa kwenye mazingira ya nchi ya milima na mabonde kama ilivyo Iringa, ilivyo Kilimanjaro, Upareni huko kwa Wachaga na Wanyakyusa huko Mbeya, maeneo ya milima ya kupanda na kushuka. Na Rebeka anafika hapo, anateremka mpaka kwenye chemichemi, pana kilima. Ngamia hawawezi kushuka chini kule kwenye bonde, lakini wamepigishwa magoti juu. Biblia inasema huyu mtumishi alimwangalia Rebeka alipokuja, akashuka mpaka chini kwenye hiyo chemichemi, akateka maji, alafu akapanda. Alipopanda ndipo alipomuomba maji ya kunywa akampa. Baadaye Rebeka akazungumza jambo ambalo yule mtumishi aliomba pale awali ya kwamba siku hiyo nitakapopata mtu binti akafika hapa akaniambia, nikamwomba maji akanipa, lakini akaongeza extra jukumu la ziada ya kwamba akiwanywesha na ngamia. Na mimi niliwaambia kwamba hakuna mnyama anayekunywa maji mengi kama ngamia. Inakadiriwa kwamba ngamia anakunywa debe 7.5 per once kwa dakika 10, na ngamia walikuwa 10. Na Rebeka alipanda na kushuka kwenye kile kilima, akabeba ndoo 75 mpaka ngamia walipokwisha kunywa. Na Rebeka akamwambia yule mtumishi, nitawalisha ngamia, nitawanywesha ngamia mpaka wakinai maji. Haleluya, mpaka washibe maji. Na ndipo Rebeka akaanza kufanya hiyo kazi. Jana niliangalia juu ya mbweha namna ambavyo walikuwa akifanya ile kazi, watu walikuwa wanamsema vibaya. Lakini hebu upige picha pamoja nami ya kwamba nyumbani Rebeka ameacha majukumu mengine ya jioni, na mama yake anafika nyumbani na baba, hakuna hata maji ya kunywa. Watu wanauliza, huyu binti ameenda kwenye maji, ameenda kisimani, ameenda chemichemi, mbona harudi? Mbona nyumba haina maji? Mbona kazi za hapa nyumbani haziendi? Na Mtu hamjui huyo mgeni, hajawahi kumsikia, hajawahi kukutana naye mahali popote. Yeye amefika, kajishaua, kaanza kwenda kuteka maji, ananywesha ngamia kwenye kisima. Wanasukumana na wanawake wenzake ya kwamba sisi tunatafuta maji ya kwenda kuogesha watoto wetu, tunatafuta maji ya kwenda kunywa, tunatafuta maji ya kwenda kupika jioni hii, hebu tuondokee hapa, wewe unateka maji unaenda kuwapa ngamia hao. Nikasema hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maisha yetu. Ukipima kimsingi, mtu akikuambia ya kwamba hivi Rebecca, are you crazy? Unapoteka maji wakati wa jioni, badala ya kwenda nyumbani unaenda kulisha ngamia, una akili sawa sawa? Kwa mtu mwenye reason, hii ina reason sana. Lakini nataka nikwambie hivi ya kwamba si tu kwamba ukitaka kufanya mambo yako yote kila mtu ayaelewe, nakwambia utapata shida sana. Ukitaka kila mtu akuelewe, nataka nikwambie wewe fanya, kitaeleweka hapo mbele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa nazungumza juu ya extra time, extra time, extra responsibility, extra hour, namna ambavyo muda wa ziada. Biblia inasema huyo binti akafika akaanza kufanya kazi ambazo ni za ziada, ziko nje ya mpango kazi wake, lakini akasema nitafanya kwa sababu nasikia msukumo wa kufanya. Akaanza kufanya zile kazi za ziada. Haleluya! Akautumia na muda wa ziada ambao kwa kweli kimsingi alikuwa analaumiwa tu. Watu wanasema kwa nini anatumia muda huo kwenda kunywesha ngamia? Ulikuwa ni muda wa ziada, ilikuwa ni kazi ya ziada ambayo kilichomtoa nyumbani sio kwenda kunywesha ngamia, kilichomtoa nyumbani ni kwenda kuteka maji na ndoo moja na arudi nayo nyumbani afanye majukumu mengine, lakini akaenda kuongezekea majukumu yakaongezekea kisimani. Haleluya! Sasa hapa watu wataelewa wachache kidogo, lakini haina shida. Pale mbele utanielewa sawa sawa. Hata mimi sitaki nihakikishe kila mmoja ananielewa, tutaelewana huko mbele ya safari. Bwana asifiwe. Lakini nataka niseme hivi, ninapozungumza juu ya kazi ya ziada ninamaanisha nini? Juzi nilikuwa ofisini kwangu nikiwa naomba na watu wachache hapa, marafiki zangu walikuwa wanaondoka kwenda China, na akanipa ushuhuda akaniambia tunaondoka China, sio mpaka kule China tuna mambo mengi tumeelekeza huko, lakini mtaji wetu wa kwenda China ulianzia safari ya Uganda. Tulimpeleka mtoto Uganda. Yule baba akawa ananiambia, nilikwenda na mwanangu Uganda, tumempeleka mtoto kwenda kusoma, na mke wangu alipofika pale tumepata shule, tumemwacha mtoto shuleni. Mama akatoka nje kule Uganda, Kampala, anazunguka, akafungasha fungasha vitu, akaja hapa akaviuza. Alipouza ile ada ya mtoto tuliokwenda kumlipia Uganda, faida akawa amepata tayari. Tangu hapo akili yetu ikafunguka kwamba ala, kumbe tunaweza tukaanza kufanya biashara nje ya nchi. Wakaanzia hapo, na sasa ni wafanyabiashara wakubwa, wanafanya makontena, wana import makontena kutoka China, wanakuja makontena kwa makontena hapa. Hivi tunaelewana sawa sawa? Kwa nini kilitokea nini kwenye maisha yao? Ni kwamba walikuwa na kazi ya ziada. Kilichowapeleka ni kwenda kumpeleka mtoto shule, lakini hawakuishia tu darasani na kufanya parent day. Walikuwa na jicho la ziada, wakafanya kazi ya ziada, wakawaza zaidi. Shida, watu hawataki kufikiri, watu hawataki kubuni. Wachache hapa nakwambia watanielewa. Kwa nini? Anajua ya kwamba mimi kazi yangu nikiamka asubuhi nitakwenda ofisini, nitafanya hiki na hiki, nikimaliza ninaachia hapo hapo. Fanya na ziada ya hapo. My God, my God. Nasema mchungaji, wewe unasema tu, haujui namna ambavyo hilo ofisi limenichosha, haujui jinsi ambavyo hiyo kazi imenichosha. Mabibi na mabwana, kuna kazi ya ziada, wajibu wa ziada, mawazo ya ziada, nia ya ziada, masaa ya ziada ambayo atakubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na bahati nzuri ninaongea na watu ambao wameshaamua kuongeza muda wa ziada kwenye maisha yao. Waabuduo katika ibada ya Morning Glory ni watu ambao wameongeza muda wa ziada. Hivi tunaelewana sawa sawa? Sijui kama ninaongea na watu walioko hapa ambao wamesema mchungaji, nimeamua kuongeza muda wa ziada.
Nikwambie, nilipopangwa kwenye ushirika huu nilikuja kama mchungaji wa kawaida sana, na nilikuta nimepewa na gari ya ushirika Prado, tena ilikuwa mpya sana nzuri na dereva, na ilikuwa nakuja kunichukua nyumbani kwangu saa 2 ndio natoka Tegeta, pambana na foleni hapo katikati mpaka nakuja kufika ofisini hapa ni saa 3, saa 5, saa 4:30, saa 5. Parishaka ameniwekea chai na kunywa chai na stress nzuri sana, sadaka mmeshatoa, sina mashaka na hizo. Na kunywa chai na asali, alafu napata riziki ya chai. Hapo ndipo napoanza kuuliza saa 6, saa 7 ndipo napouliza hivi, kuna mama gani mzee mkongwe tukamshirikisha sakramenti ya meza ya Bwana? Haya, unakaa hapo, wenye ndoa wanakuja, mchungaji tuliwashwa kibao jana, unakaa hapo unasuluhisha. Saa 10, saa 9, 11 umeanza safari ya kutafuta Tegeta kwenye foleni mpaka uje kufika Tegeta saa 2, umelala, siku imeisha. Mshahara tulikuwa tunapokezana, anayepokea mwezi huu atasubiri aje kupokea na mwezi ujao, na mwingine tena atapokezana hivyo hivyo. Ukiugua hakuna senti 5 ya kununua Panadol, mpaka tukaanza uzushi hapa. Yaani maneno ya ovyo kweli, ajabu, lugha ya mkosaji mbaya. Oh, kuna chuma ulete kanisani, chuma ulete. Yesu yuko wapi? Kwa nini tulikuwa hivyo? Mwenyekiti wangu wa fedha mzee wangu, hebu simama upunge mkono watu wakuone, wajue kama naongea kitu cha ukweli. Yule pale. Mshahara tulikuwa tunakopa wazee wa usharika. Na hebu niambie, mchungaji ambaye mzee wa usharika huko anakufanya kazi ndio akulipe wewe mshahara, una kiburi cha kuhubiri? Tulikuwa hatuna uwezo. Lakini tulipofika mahali Bwana akatufunulia, kisima ni hiki hiki, Kariakoo ni hii, jengo ni hili, kilichoongezeka hapo ni extra time. My God, my Lord. Tukaamua kuanzisha ibada ya muda wa ziada na maombi ya ziada na mahubiri ya ziada na mafundisho ya ziada na uimbaji wa ziada. My God, my Lord. Leo tunatikisa Dar es Salaam yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe. Nataka nikwambie, tukaanza kuamka alfajiri. Nikamwambia dereva, kwanza nikaanzisha ibada za kila mara moja kwa mwezi. Naanzisha ibada ya mara moja kwa mwezi inaanza saa 12. Siku tulipoanza ile ibada, tukaulizana na dereva, tutaweza ibada? Yaani Jumapili ya kwanza ya mwezi ambayo inafanyika mara moja kwa mwezi na ibada inaanza saa 12, kwa hiyo lazima tutoke nyumbani kwenye saa 11. Dereva akaja siku hiyo anapiga miayo, anajinyosha, ananiambia tutaweza mchungaji? Hiyo ni mara moja kwa mwezi. Huku rohoni nasema ungelijua saa inakuja ambayo utaamka kila siku alfajiri. Nataka nikwambie, Mungu anaheshimu kazi ya ziada. Mungu anaheshimu mawazo ya ziada. Mungu anaheshimu nia ya ziada. My God, my Lord. Tukaendaenda mwisho tukaanza ya ibada ya morning glory. Baraza langu la wazee wakaniambia, mchungaji, utaweza kila siku asubuhi, usije ukatuanzishia mambo hapa alafu ukatoroka mwenyewe. Nikamwambia achana na kuuza. Nikamwambia hilo msijali, juu ya kutoroka hiyo haitokei. Hata Jumatatu hakuna cha off day, hakuna cha nini, hapa kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa nataka niwaulize ninyi hapa, wangapi ambao wanasema tumebarikiwa na hiyo extra hour, extra time? My God, my Lord. Nataka nikwambie Kariakoo hii washirika ni hawa hawa, jengo ni hili hili, kilichoongezeka hapo ni muda wa ziada, majukumu ya ziada na neema ya ziada. Kwa hiyo extra time plus extra responsibility equal to extra blessing. Kwa hivyo tunapobarikiwa, mbweha nyamazeni, kwa sababu tumeongeza muda. Sijui kama wapo watu ambao wanasema tumeongeza muda kwenye maisha yetu na kitaeleweka. Piga makofi ya shangwe. Tulipoongeza muda wa ziada, yule pale dereva Nataka niwahakikishie mshahara wake sio mshahara mkubwa sana. Lakini kwa sababu Mungu anaheshimu, kila siku saa 9 yuko barabarani. Kila siku saa 9 yuko barabarani. Muda ule ambao angekuwa amelala yuko barabarani kama vile Rebeka. Nataka nikwambie wapo madereva wengine tena wanaendesha mawaziri, tena wanafanya kazi kubwa na malawasi na nini. Mchungaji Kimaro, sina mahali pa kwenda zaidi ya Tegeta kanisani Morning Glory. Nikienda Moshi mara chache na misiba ndio inanipeleka huko. Lakini hakuna cha night allowance, hakuna cha mileage, hakuna cha nini. Tegeta Kariakoo. Hiyo ndio route ya yule dereva pale. Nakwambia Mungu amembariki. My God, my God. Amemjengea lijumba kama waziri. Siku hiyo TANESCO alimwekea umeme akaniambia, yaani mchungaji huwezi kuamini ya kwamba ni mimi eti ninalipa, yaani nina mpaka mita ya umeme. Hapa ni nyumbani kwangu na mita ya umeme ninayo. Luku nalipa luku jamani. Naitwa baba mwenye nyumba. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa. Niulize ya kwamba ameongeza huo muda kwa muda gani? Ni miaka miwili tu na Bwana amemtendea miujiza. Nasimama hapa nasema pokea baraka za Jehova, pokea kaskazini, pokea mashariki. Nisaidie kuwapiga watu wawili watatu, waambie muda wa ziada utaniongezea baraka za ziada, muda wa ziada, kazi ya ziada itaniongezea na baraka za ziada. Watu watakushangaa mama, watu watakushangaa baba. Wapo watu ambao wanaabudu Jumapili, sisi tunaabudu kila siku. Lazima tubarikiwe. Sijui wako wapi watu ambao wanasema tutabarikiwa kwa jina la Yesu. Na ubarikiwe kwa jina la Bwana, na ubarikiwe tena. Wako wapi akina Rebeka hapa ambao wanasema kubarikiwa tutabarikiwa, tumeongeza muda, tumeongeza majukumu. Pokea tena, pokea tena, inua mikono, piga makofi. Haleluya! Nataka niseme hivi, shida sio mahali wala wakati. Ilikuwa ni jioni, wanawake wote walikwenda kuteka maji. Ilikuwa ni saa ya jumla, kwa agizo la jumla. Mke aliyehitajika kutoka katika hiyo nchi alikuwa anapaswa tu atoke kwenye hiyo nchi na sio katika familia maalum. Lakini kilichosababisha Rebeka kupata hiyo fursa ni kukubali kuongeza muda wa ziada, kazi ya ziada, jukumu la ziada. Kilichomleta hapo ni kingine na alichofanya ni kingine. Mabibi na mabwana, nataka niseme ni saa ile ile ya jioni, ni wanawake wale wale wa kijiji kile, ni kijiji kile kile, ni kisima kile kile, ni ndoo zile zile. Wote waliondoka na maji, ila Rebeka aliondoka na dhahabu, aliondoka na mume wa agano, aliondoka na baraka ya mataifa ya dunia. My God, my Lord. Ninasimama hapa nikwambie, ni Dar es Salaam ile ile ambayo wengine wakiwa wanalia, wewe utakuwa unacheka na kumbariki Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni Tanzania ile ile, wengine wakiimba wimbo wa umasikini, wewe utaimba utukufu. Haleluya. Nasema ni Afrika ile ile, wengi wakilia habari ya shida, wewe utakuwa unasema jina la Bwana libarikiwe, utukufu, haleluya. Sijui kama kuna watu walioko hapa. Nasema ni kisima kile kile, ni njia ile ile, na mimi nasimama hapa niwaambie ni familia ile ile, ni watu wale wale, wa jinsia ile ile, wa lugha ile ile, wa rangi ile ile, mahali pale pale, lakini Bwana atafanya jambo la tofauti. Wako hapo watu wanasema nataka jambo la tofauti asubuhi ya leo. Pokea huo utofauti tena, pokea huo utofauti tena. Piga makofi ya shangwe. My Lord, my God, sijawaona mashujaa wa ibada ya asubuhi ya leo, watu ambao unasema ni watu wale wale, muda ule ule, kidato kile kile, ofisi ile ile, mshahara ule ule, mahali pale pale. Oh my God, my Lord, my God, lakini Bwana atafanya tofauti. Haleluya. My God, sijaona vijana walioko hapa. Ngoja nisimame hapa. Naomba kijana ulioko hapa, simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kama wewe ni kijana, Hebu simama nikuone kwa jina la Yesu. Nataka niwatabirie ninyi vijana mlioko hapa ya kwamba Mungu ananituma asubuhi ya leo chini ya upako, ya kwamba ninyi ni vijana mtakaopindua Tanzania, mtakaopindua Afrika, mtakaopindua nchi, mtaleta mapinduzi ya kiroho, mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kiteknolojia, mapinduzi ya ajabu. Sijui kama kuna wana mapinduzi wanaopokea. Vijana, mpigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Piga makofi kama mbao. Jeshi ambalo linaliandaa katika ibada ya Morning Glory litaitikisa Dar es Salaam itikisike. Na watu utapita mahali utakuta watu wamesema hawa ni wa Morning Glory, walipita chini ya upako, chini ya wingu. Akina Rebeka mko wapi hapa ambao mnasema hatutaondoka na maji peke yake? Na waambieni wapendwa, hamtaondoka na maji peke yake, hamtaondoka kama mlivyokuja, hamtaondoka kitupu, lakini mtaondoka na dhahabu, mtaondoka na heshima, mtaondoka na upako, mtaondoka na uwezo. My, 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 my. Nione watu wanaoweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Wengine wataenda kitupu, lakini haitawezekana. Wewe hautakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe hautakuwa hivyo. Hebu mshike jirani yako mkono, watu wawili watatu, nisaidie kuwahubiria. Waambie wewe hautarudi na ndoo ya maji peke yake, unarudi na upako, unaondoka na neema, unaondoka na ushindi, unaondoka na taji ya dhahabu, unaondoka na kuinuliwa, unaondoka na heshima, unaondoka na baraka, unaondoka umeinuliwa juu, unaondoka una title, unaondoka una jina. Mabibi na mabwana, watoto wako baba, watoto wako mama, Mungu atawajalia majina. Hawataondoka chuo kikuu na digrii peke yake, wataondoka na neema ya Jehova, wataondoka na uwezo wa kuelewa, wataondoka na elimu ya maisha, watafanya mapinduzi. Piga makofi, sema haleluya, haleluya. Na waambieni ni kwenye maduka hayo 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 haya ya Kariakoo, si Tandamti, si wapi huku, hayo haya, wewe utaondoka hapo mtu wa tofauti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni ofisi ile ile, ni majukumu yale yale, wewe utaondoka hapo na namna ya tofauti na namna ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utabarikiwa. My God, my Lord, nisaidie kuinua mikono yako, piga makofi ya shangwe, sema haleluya. Hata leo kuna watu ambao unasema ni darasa lile lile, alikuwa classmate wangu, nilikuwa ninasoma naye, nilikuwa kwenye kidato kimoja, eh? Inaishia kusema tulikuwa kidato kimoja. Wewe kidato kimoja, kama ulikuwa unasinzia, ngoma ilikuwa haisinzii, ilikuwa inapiga kazi usiku na mchana na kikaeleweka. Kama wewe ulisinzia kivyako vyako, wengine watasema ni darasa lile lile. Ngoja nikuambie, kwani Obama hakusoma na watu wengine? Marais wengine hawakusoma na watu wengine? Shida ni responsibility, maisha. Maisha yale yale, daa hii, Kariakoo hii, kazi hii, umri huu, wala sizeeki, umri huu, lakini mambo yake makubwa. Waswahili wanasema mfupi wa kimo, mkubwa wa mambo. Ndio umri huu, Tanzania ni hii, Kariakoo ni ile ile. Shida tumeongeza muda wa ziada. Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa? Hebu niambie, waambie watu wawili watatu, mpendwa, ongeza muda wa ziada. Kwenye maombi ongeza muda wa ziada. Kwenye mipango yako ongeza muda wa ziada. Kwenye sadaka toa sadaka ya ziada. Kwenye kuimba, imba muda wa ziada. Watu ambao wanakuja hapa Jumapili peke yake hawawezi kushindana na wewe ambaye kila siku Yaani watu wanakuja hapa mchungaji Jumapili, tangazo la kwanza, tangazo la pili, mje tena Jumapili. Na mchungaji akitoka pale nje, nendeni mje tena Jumapili ijayo. Kweli atalingana na wewe ambaye kila siku uko hapa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Piga makofi, sema haleluya. Kikao cha Bwana kina posho zake, na mimi ninasimama hapa ninawatangazia kupokea posho Anaondoka na ndoo ya maji, Rebeka anaondoka na dhahabu. Wale wanaondoka walikiwa wanamsikia muone, lakini ameondoka na dhahabu, ameondoka na handsome boy la Kiisraeli, ameondoka na mbaraka wa kimataifa, ameondoka Rebeka, ameondoka Rebeka. Sijui kama kuna kina Rebeka asubuhi ya leo wanasema tunaondoka kwenye ibada hii, tunaondoka na baraka zetu, tunaondoka na neema zetu, tunaondoka na baraka. Piga makofi, sema haleluya. Sasa mbweha wakiona hivyo, oh, ameiba, amewekwa kimada, kajengewa, Freemason. Hakuna cha Freemason hapa, hakuna cha kuwa kimada, hakuna cha kuiba. Muda wa ziada. Sijui kama kuna watu hapa ambao wananielewa. Piga makofi, sema muda wa ziada. Mwenzangu, umetoka wapi? Imekuwaje Rebeka? Mbona mwenzangu wewe una ndoo ya maji? Mbona sisi tuna ndoo ya maji, tunaondoka hapa na ndoo ya maji, tuna kikwapa na jasho. Mbona mwenzangu unaondoka na dhahabu? Mwambie muda wa ziada. Nilipokuwa nanywesha ngamia mliniona sina maana, Bwana ameniona nina maana, yeye amenilipa. Piga makofi, sema haleluya. Haleluya. Wajua mimi kama mchungaji nikiangalia hivi natamani niwe rafiki yako. Kwa nini? Kesho yako ninaiona ni ya kutisha sana. Na hata namba zako za simu na email yako ningetaka niombe mapema, kwa sababu sitaki usumbufu wa masekretari wako kesho, watanichelewesha. Ninataka nikuone direct, kwa sababu wewe ni mtu wa ajabu. Wako wapi watu ambao wanasema mimi ni mtu wa ajabu, kesho nitakuwa mtu wa ajabu, kesho wewe ni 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 mtu wa ajabu, kesho. Piga makofi na vigelegele. Pokea baraka za Jehova, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea tena. Piga makofi, sema haleluya, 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 haleluya. Wewe ni mtu wa ajabu, pokea kwa jina. Haleluya. Nataka niombe kwa ajili ya watu wachache hapa. Time is over, time is over. Njoni hapa kwa maombi. Wale watu ambao wananiambia mchungaji, hebu niondoke na upande wa Rebeka siku ya leo, na niondoke na nisiondoke na ndoo ya maji, nataka niondoke na baraka za Jehova. Wengine wakibaki pande, wengine wakifika hapa kwa haraka, nataka niombe kwa ajili yako my Lord God. Muda wangu umeisha. Asante Yesu uliyesema na watu wako. Inua mikono yako juu, na nataka niombe kwa ajili yako. Wakati unakuja, wakati unafika, hebu endelea kurudia maneno haya pamoja nami. Sema asante Jehova, maana wewe ni Mungu mkuu, kwa sababu wewe ni mwema na tena ni mwaminifu. Jina lako libarikiwe, maana wewe ni Mungu uliyelituma neno lako asubuhi ya leo, ya kwamba mwenye bidii hataonekana mahali pa ovyo, ataonekana mahali pa heshima. Katikati ya wenye cheo atatajwa kwa sababu ya bidii. Wewe ni Mungu mkuu, ninaomba unitie bidii, achilia roho ya bidii ndani yangu, nisaidie niwaze kwa bidii, nifanye kazi kwa bidii, nikutumikie kwa bidii, niombe kwa bidii, nikusifu kwa bidii, nikutolee sadaka kwa bidii, niutafute uso wako kwa bidii. Baba, ninakushukuru maana unanipa muda wa ziada na kazi ya ziada, lakini na baraka za ziada. Kwa jina la Yesu, roho la uvivu na uzito wa kila namna, laana za kila namna tunazivunja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fungua sauti yako, fungua kinywa chako, pazie Jehova sauti. Omba lile jambo ambalo moyo wako unakushuhudia asubuhi ya leo. Hautakuwa bure, huo utaondoka pamoja na Rebeka. Safari ilikuwa ni ya kisima, umepanda na kushuka.
Ya leo ninawaombea kila mmoja kwa jina lake Mungu, watoto wako ambao wamefika kwenye kisima hiki Bwana, mahali hapa ambapo ni kwenye chanzo, hapa wamefika kwenye chanzo cha baraka zao, chanzo cha uponyaji wao, chanzo cha neema yao, chanzo cha uwezo utokao kwako Baba, ukapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, kila aina maroho ya uvivu, kila aina ya machukizo, hasira na ghadhabu, kila aina ya maagano ya mateso. Tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta, tunavunja viambaza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watoto wako, damu ya Yesu Kristo ikawanenee mema asubuhi ya leo, ukapate kuonekana katika maisha yao. Ni wewe peke yako e Bwana utoshaye miongoni mwa watu walio wengi. Umewachagua hawa watoto wako, umewachagua e Bwana, umewachagua ili uwabariki, umewachagua peke yako Jehova, sio wao waliokuchagua wewe, lakini ni wewe uliyewachagua wao, ukawafanya kuwa mitume, umewakubali katika urithi wa mbingu. Baba, ukapate kuwabariki, wape neema Jehova, wape uwezo wa kuwaza, wape uwezo wa kufikiri, wape uwezo wa kuamua, wape uwezo wa kuendelea mbele, wape neema e Bwana. Ninaachilia neema juu yao, ninawabariki baraka za mbinguni katika jina la Yesu. Tunazivunja laana zote, vikwazo vya kila namna, roho la uvivu toka katikati ya watu hawa, magonjwa yote kuanzia utosini mpaka wayo wa miguu, chifue kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, uwabariki watoto wako, ulibariki kanisa, uwabariki waingiapo, uwabariki watokapo. Neema yako ya kimungu na uwezo wako ajabu ukapate kuonekana e Bwana. Libariki kanisa, wabariki watoto wako e Bwana, wanapoondoka hapa, acha wazione nguvu zako, wauone uwezo wako Baba. Dar es Salaam hii hii itawabariki, Tanzania hii hii itawabariki, maisha haya haya yatawabariki, kwa elimu hii hii watabarikiwa Bwana, kwa jinsia hii hii watabarikiwa, kwa umri huu huu watabarikiwa. Baba, uwabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Ninaomba juu ya sadaka zao ya Bwana, ikubali mioyo yao na roho zao na machozi yao na maombi yao na kilio chao kama dhabihu iliyo hai na ya kukupendeza. Na sasa upokee dhabihu na sadaka wanazokutolea, hivyo wabariki waingiapo na watokapo, na damu ya Yesu Kristo ikiwanenea mema. Bariki njia zao na mapito yao mahali hapo hapo walipo. Asante, maana kuwabariki utawabariki sasa na hata milele. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uitwe heri na mbarikiwa. Hapo hapo ulipo ukabarikiwe. Maisha yale yale ukabarikiwe. Kwa elimu ile ile ukabarikiwe. Kwa umri ule ule ukabarikiwe. Dar es Salaam hii hii na itoe baraka zako. Tanzania hii hii na itoe baraka zako. Ofisi yako hiyo hiyo na itoe baraka zako. Mahali hapo ulipo na ubarikiwe. Kwenye ndoa hiyo hiyo na ubarikiwe. Na watoto hao hao wabarikiwe. Tazama, tumekubariki kwa jina la Bwana ili upate kubarikiwa sasa na hata milele, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote na tuseme amen. Waliobarikiwa piga kelele kwa Jehova. Naomba uketi, chukua sadaka yako nzuri sana mbele za Bwana, unayenenea neno ya kwamba Bwana, mahali pale pale kwa umri huu, maisha haya haya, na nibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.